Mpendwa mtazamaji, leo tuzungumze kidogo kuhusu dawa hii ya asili ambayo ni dawa maarufu sana ambayo imekutwa ina mchanganyiko na sildenafil. Kwa maana ya dawa hii imekutwa imechanganywa na ile dawa ambayo mtaani inafahamika kwa majina maarufu kadhaa kama vile Viagra ama Erecto ama Njoi. Hizo ni brand name tu, lakini dawa iliyoko mle ndani ni sildenafil. Sasa kuna dawa ambayo ni ya asili au wengine wanaita kinywaji cha asili ambacho kimekutwa kikiwa na mchanganyiko wa hii sildenafil baada ya uchunguzi wa kimaabara kufanyika. Na baada ya hilo kugundulika, mamlaka inayohusika imestopisha mara moja matumizi na uingizwaji wa dawa hii, lakini imetoa pia onyo kwa wanaoendelea kuwa nayo au wanaoendelea kuitumia. Kwa hivyo katika makala hii tutaiangalia dawa hii, tutaweza kuangalia na baadhi ya matangazo ambayo waliokuwa wanaitangaza, kwa sababu ni maarufu sana, waliokuwa wanaitangaza, walikuwa wanaandika inasaidia nini na nini, lakini tutaangalia pia hilo katazo la mamlaka inayohusika na kusimamia tiba asili na tiba mbadala. Naam, dawa hiyo au kinywaji hicho kama baadhi ya wenyeji wa Kigoma wanavyoita, kwa sababu dawa hii imeanza kuingilia kule na inatokea Burundi, inaitwa Akayabagu. Akayabagu ina ladha fulani ya tangawizi, na wenyeji wa kule wanakuambia ziko za aina mbili, kuna ambayo iko concentrated kidogo, yani ni kali kidogo, alafu kuna nyingine ambayo sio kali sana. Kwa hiyo ziko za aina hiyo mbili, na hizi ukiangalia hii lugha ambayo imetumika hapa ni Kirundi hichi, kwa hiyo hii inatokea Burundi. Na imekuwa ikitokea Burundi, imekuwa ikitumika sana maeneo ya Kigoma, lakini pia imefika mpaka mikoa mingine almost yote, mpaka Dar es Salaam, Kariakoo zinapatikana. Sasa ubaya ni kwamba dawa hii haijasajiliwa, kwa hivyo ubora wake haufahamiki. Sasa baada ya mamlaka kuona inatumika sana katika surveillance zake za kawaida, wakafanya analysis na kukuta waliokuta, ambayo tutakwenda kuiangalia katika makala hii mbele hapo kidogo. Hii ni Akayabagu nyingine, Akayabagu brand nyingine unaweza kaona wameweka na mtu huyu power fulani hivi, and then kuna bendera hapa ya Burundi wameweka katikati, sijui wanamaanisha nini hawa. Wameweka na contact zao ziko pale, kila kitu. Hiyo ndiyo Akayabagu nyingine kwa packaging nyingine. Sasa moja ya matangazo ambayo nimeyachukua katika platform fulani kwa ambaye alikuwa anatangaza dawa hii, ambaye ameweka na bei pale na kila kitu na namna ya kuipata, namba za simu, ilikuwa inasema kwamba hii dawa ya Akayabagu tangawizi inatibu mambo haya hapo. Kuna ishu ya maumivu ya mgongo, kuna uchovu wa mwili, kuna kisukari, figo, na then inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Hapa ndio watu wengi wanakamatika kwenye masuala haya ya hamu ya tendo la ndoa. Katika platform nyingine ambayo pia kuna huyu mtu alikuwa anafanya matangazo ya hii dawa ambayo inaitwa Akayabagu Tangawizi, ameandika hiki ndio kinywaji kinachosisimua na kuongeza nguvu kwenye tendo na kutibu kabisa nguvu za kiume. Ni Akayabagu Tangawizi, ni kinywaji kilichotengenezwa kwa malighafi ya mchanganyiko wa tangawizi asilia. Inatibu magonjwa mbalimbali, mfano kisukari, figo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, uchovu wa mwili na Pia inaongeza hamu, nguvu na msisimko kwenye tendo la ndoa. Pale pale ambapo watu wengi wanakamatika na wenyewe wametia lile neno pale, japo kuna mtaalamu mmoja anasema wakome kutumia neno hili tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa lina utaratibu wake na linafanyika na wanandoa peke yake, sio watu wengine. Kwa hiyo kwenye haya matangazo inashauriwa ili kutokuathiri hii taasisi inayoitwa taasisi ya ndoa, wanaoyaweka basi waangalie jina lingine la kutumia kwenye hili tendo, kwa sababu kuna wengine wanafanya lakini hawako ndani ya ndoa. Kwa hiyo hii taasisi kidogo ipewe heshima yake. Ndio baadhi ya wataalamu wanavyosema. Kwa hiyo tafute jina lingine la kutumia. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo, hayo ndio baadhi ya hayo matangazo ambayo yalikuwa kwenye platform fulani fulani. Sasa unaona hapa wao wametaja kwamba hii ni mchanganyiko wa tangawizi asilia ambayo inakwenda kusaidia kwenye masuala haya ya nguvu za kiume. Lakini kumbe uchunguzi uliofanyika zimekutwa kwamba ndani zina sildenafil kwenye huo mchanganyiko ambao watu wanapewa wanywe. Baada ya analysis imeonekana kwamba mle ndani sio vitu asilia bali ni sildenafil ile ambayo ni modern, ile conventional medicine, ile ambayo ni dawa ya kizungu, kile kidonge au ile kemikali ambayo ipo kwenye kidonge cha sildenafil ndiyo imekutwa huku kwenye hiki kinywaji. Kwa hiyo unaweza ukanywa ukijua unakunywa dawa ya asili au kinywaji cha asili, kumbe unakunywa dawa hizi conventional, dawa hizi za kizungu bila ya wewe kujua na bila ya kujua kiasi ambacho unatumia, na baadaye inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Mtazamaji wa PDK Generation, kama bado huja subscribe kwenye channel hii, na kukumbusha usubscribe kwenye channel hii kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza tu subscribe hapo, ila bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuwa unapata notifications pale ambapo tunaweka makala mbalimbali kwenye channel hii, na makala zote zinahusu masuala yaliyoko kwenye sekta ya afya. Sasa tutakwenda kuangalia tangazo lenyewe au taarifa ambayo ilipiga stop kinywaji hichi, ambayo ni taarifa kutoka kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambao hawa wamesema kwamba kinywaji hichi hakiruhusiwi kabisa kuendelea kutumika na wale wanaokiingiza waache kufanya hivyo mara moja. Na katika maelezo hayo nitakusomea tu kwa ufupi ile sehemu ya muhimu, nitakusamaraizia tu. Wanasema kwamba akayabagu ambacho hakijawahi kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala na ambacho kinadaiwa kuongeza nguvu za kiume kimechanganywa na dawa ya kisasa aina ya sildenafil ama Viagra na majina mengine ni Erecto ama Vega, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na watumiaji wamedanganywa na wahusika wanatia mchanganyiko wenye sildenafil ama Viagra. Hivyo hiki sio kinywaji cha tiba asili bali ni kinywaji chenye Viagra. Kwa hiyo kuanzia tarehe 23 sasa ya mwezi wa 6 2023, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala limepiga marufuku uingizaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji wa kinywaji hiki kote nchini. Na kinywaji hichi kwa kuongezea tu hapo, kilikuwa kinapitia sana maeneo ya mipakani huko, kwa sababu naona hakijasajiliwa, kwa hiyo kilikuwa kinaingia kinyemela, japo watumiaji hasa wa mikoa ya magharibi mwa Tanzania kama Kigoma wamekuwa wakiona kama ni kinywaji cha kawaida, na inawezekana kinapita njia za panya, inawezekana kinapita maeneo ya Manyovu pale ama maeneo ya mipakani mipakani, Kakonko fulani kule, inawezekana kinywaji hichi kilikuwa kinapitishiwa huko. So ifahamike kwamba kinywaji hichi kimepigwa marufuku na mamlaka inayohusika ambalo ni Baraza la Tiba Asili na Tiba mbadala. Lakini sio hiyo tu, baraza hili limeenda mbali zaidi na kupiga marufuku pia vumbi la Kongo, kwa sababu hili nalo halijasajiliwa. Kwa hiyo katika taarifa hii baraza pia limepiga marufuku na kusitisha utumiaji, kuhifadhi ama kusambaza vumbi la Kongo, kwa sababu na lenyewe kwa sasa halina usajili wa baraza hili. Mtazamaji wa PDK Generation, ni muhimu sana kuzingatia hayo kwa ajili ya afya yako na afya ya jamii nzima. Na taarifa hii imesainiwa pale chini na Profesa Hamisi Masanja Malebo ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Na huyu Profesa Hamisi Masanja Malebo nafikiri ni mbobezi wa muda tu kwenye mambo haya ya tiba asili, tiba mbadala. Na kama mtakumbuka 2020 hapo, nafikiri huyu ndo alihusika kwenye kutengeneza moja ya dawa za asili ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kukabiliana na COVID-19, ikifahamika kama Covido. Kwa hiyo mtazamaji, usifanye mchezo. Kwa sasa hivi teknolojia iko juu sana. Yaani kwa sababu nasema hivi kwa sababu kuna baadhi inawezekana kabisa hichi kinywaji waliokitengeneza mwanzo walikuwa hawaweki hivi vitu, lakini kwa sababu watu wanataka kusikia sana hiyo habari ya kuongeza nguvu za kiume na tendo la ndoa sijui na nini, wanachanganya changanya vitu alafu wanadanganya kwamba hiyo ni ya asili. Wakumbuke kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana na mamlaka zinazohusika zina mashine za kuweza kutambua adulteration ama kuongeza vitu vyovyote visivyohusika katika dawa hizo ambazo ni za asili. Wanaweza wakavidetect kirahisi sana. Kwa hiyo watu wasichukulie poa, badala ya kupoteza muda kutengeneza vitu ambavyo ni counterfeit ama ni umefanya adulteration ukaweka kitu kingine kwa ajili tu mtu akapate feeling fulani ambayo hujui hicho kiasi ulichokiweka ni kiasi gani, na huyo mtu hajui kama anakihitaji hicho kitu, unaweza kuwa unaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo utagundulika, so usifanye mchezo, acha mara moja wewe ambaye unafanya hiyo biashara. Na ili kueleza kidogo kuhusu mambo haya, hapa hapa ndani ya PDK Generation tumefanya makala mwaka jana, tufanya makala kama mbili. Kuna moja tulieleza kuhusu dawa nzuri ya nguvu za kiume, kwamba sasa hapa tutaangalia kwa sababu ziko nyingi na kila moja ina madhara yake. Kwa hapa kwa wewe ambaye kidogo ungependa kufahamu hizi dawa za nguvu za kiume zilivyo na ipi inatumika vipi, ipi haifai kutumika na yupi, utaangalia hapa kwenye hii, nitakuwekea kwenye cards hapo mwisho utaiona na pia, lakini kwenye description hapo chini ya video hii pia nitaweka link, utaweza kuclick na kupata maelezo. Lakini kuna hii hapa chini ya kuhusu upungufu wa nguvu za kiume ambayo tulipublish pia mwaka jana mwezi Januari. Iangalia, ni muhimu sana ili kuweza kujua kwamba kwa wewe sasa ambaye unaweza kuwa una tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, ni vitu gani vya kuanza navyo kabla ya kwenda kwenye dawa. Unaweza kuwa maskini wewe unahitaji lishe tu au utulie tu, kazi unayofanya labda ubadilishe, wewe unapumzika na nini, lakini sasa unakwenda kukimbilia kwenye dawa wakati vinavyosababisha hizo nguvu za kiume kupungua ni vitu vingine. Kwa hiyo ukiangalia hii pia utapata elimu fulani pale ambayo itakusaidia sana kuhusu mambo haya ya upungufu wa nguvu za kiume, na yenyewe nitakuwekea linki hapo kwenye description. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate notification pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii, na makala zote zinahusu afya. Ukiwa na dukuduku lolote, tuandikie chini hapo sehemu ya comment na sisi tutafanyia kazi. Bye bye kwa sasa, mpaka wakati mwingine.